Nikae nawe Bwana, napenda nikae nawe Bwana. Sema napenda, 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 napenda nikae nawe Bwana. Yesu napenda
Nikae nawe
nikae uweponi mwako, napenda,
napenda
nikae nawe
Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili ambazo Mungu zimeendelea kuonekana katika maisha yetu. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umetuwezesha watoto wako na watumishi wako tuwepo katika malango ya nyumba yako ili tuingie ndani ya hema yako ili Mungu tupate kukuabudu. Sante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye rehema, Mungu unayetupenda upeo. Tena pendo lako Mungu ni la agape. Sante Bwana kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja aliyeko mahali hapa ambaye Mungu roho yake siku ya leo imemshuhudia kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha mahali ambapo tumekosea, kama ambavyo mtumishi wako Paulo anasema, lile jema ninalolipenda silitendi mimi moyoni mwangu, lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo moyoni mwangu. Lakini anasema viungo vyangu vimekwisha kutekwa na lile baya nisilolipenda mimi. Nikitaka kutenda lililo jema, lipo baya linapiga vita. Paulo anasema ole wangu mimi maskini, ni nani atakayeniokoa na huu mwili wa mauti? Anasema Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kutuokoa. Yesu Kristo ndiye anayeweza kuturehemu. Yesu Kristo pekee yake ndiye anayeweza kutukutanisha mahali pamoja na kwa kitu kimoja. Asante kwa ajili ya mtumishi wako na mjoli wako amesimama kwenye mimbari, kwenye madhabahu yako ili alete ujumbe wa neno la uzima. Bwana Yesu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kama ambavyo unavyosema kwamba utatuagizia Roho Mtakatifu atatufundisha namna ya kutembea, namna ya kufundisha, namna ambavyo anaweza kuhubiri kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana ukamsaidie, maneno yake yakaondoke. Weka maneno yako Roho Mtakatifu, maana ninajua katika neno linalotoka katika kinywa chako yupo mtu mmoja atakwenda kupona, ambaye Mungu amekuja amejeruhiwa. Mungu utakwenda kumhudumia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu katika neno lako Mungu ukaponye ambao ni wagonjwa. Katika neno lako Bwana ukawasaidia ambao Mungu anapita katika changamoto, katika magumu. Wewe ni Mungu pekee tunayekutegemea. Tunaomba na kutumaini katika jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa neema na rehema zake na ulinzi wake kwetu, na niseme kwamba juzi nilisafiri, tulienda Kibiti kwa ajili ya kumweka wakfu mchungaji mteule Yohana Simon Kanagana. Nadhani amewahi kuhubiri hapa kama sio mara mbili ni mara tatu. Kwa hiyo jana amekuwa mchungaji kamili na tulikuwa wengi sana sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini nilirudi jana usiku, nimefika nyumbani saa 6 za usiku. Kwa Namshukuru Mungu kwamba amenirejesha salama kwa neema na rehema zake. Basi niwakaribishe katika neno la Mungu ambalo limesomwa na kiongozi wa ibada. Na siku ya leo tunataka tuangalie maisha ya Mkristo yanavyotakiwa kuwa. Maisha ya Mkristo yanavyotakiwa kuwa. Katika kitabu tulichosoma turudie tena Marko ile sura ya kwanza, tasoma aya ya 35 peke yake. Neno alafu tutaenda kule kwenye Wakolosai sura ile ya 3 na aya ya 16. Katika Marko sura ile ya kwanza na aya ya 35 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Wakolosai 3:16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunataka tuangalie maisha ya Mkristo kama yalivyo, maisha ya Mkristo kama yalivyo. Mkristo anatakiwa kuishi maisha aliyoyaishi Kristo mwenyewe, kwa sababu Mkristo anamwakilisha Kristo duniani. Mahali popote alipo Mkristo anamwakilisha Kristo duniani, na ndiyo maana akaitwa Mkristo, kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa Kristo, ni mtu anayemfuata Yesu Kristo katika maisha yake. Na kwa sababu hiyo ni lazima aishi maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi akiwa hapa duniani, na maisha ambayo Kristo anamwagiza kuendelea kuishi kutokana na neno lake aliloliacha kwetu, ambalo ndilo kiongozi na msaada wetu katika maisha yetu. Ukweli ni kwamba hakuna kitu kingine kinachoweza kutuongoza isipokuwa ni neno la Mungu, ndilo linaloweza kutuongoza katika maisha yetu, ndio inaweza kutusaidia kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kutembea pamoja na Mungu. Bila kumuiga Kristo, kazi yetu itakuwa ni bure. Maana katika neno la Mungu tunaambiwa pia kuna Makristo ambao tafasiri yake ni kwamba ni Makristo wa uongo, wale ambao wanaishi lakini si kwa ajili ya Kristo, wanaishi lakini kwa ajili ya matumbo yao, kama vile Paulo katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20 ukisoma, anasema kwamba wengine Mungu wao ni matumbo yao. Sasa katika maisha ya Mkristo ni lazima aishi maisha yanayompendeza Mungu kama Kristo alivyoshuka, maisha yake yote alimpendeza Mungu. Katika kitabu cha Mathayo, wakati Yesu Kristo aliposhuka kubatizwa na Yohana, na alipobatizwa, Biblia inashuhudia wazi kwamba Yesu Kristo alipobatizwa, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na aliposhuka juu yake alitoa sauti kutoka mbinguni. Toka mbinguni katoka sauti. Ninaomba tusome katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Mmoja anaweza akasoma. Samahani. Mmoja anaweza akasoma Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
Neno la Mungu linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka Na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Mstari wa 17. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Kristo yanaonyesha vile alivyokuwa karibu na Baba yake wa mbinguni. Na ndio maana alipobatizwa tunaona kwamba Roho wa Mungu akashuka kwa mfano wa njiwa akakaa juu yake, na baada ya hapo Mungu akamthibitishia. Sauti kutoka kwa Mungu ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ukisoma katika kitabu cha Marko utaona anasema kwamba msikieni yeye, na kitabu cha Luka anasema msikieni yeye. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndiye amemweka ili awahabarishe ninyi habari za mbinguni, ili awafunulie habari za mbinguni, ili awafundishe mambo ya mbinguni, mpate kumjua Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapomsikiliza Mungu, yeye analeta Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatupa wepesi wa kulijua neno lake, anatupa wepesi wa kumjua yeye. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha kile cha Ayubu anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na nini? Uwe na amani. Ni wale tu wanaomjua sana Mungu wanakuwa na amani ndani yao, wanakuwa na utulivu ndani yao. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu wameamua kutembea kama Kristo alivyotembea. Alitembea kwa mwenendo alioagizwa na Baba yake. Na maisha yake Kristo yalimgusa sana Mungu. Kwa nini? Maana kila jambo alilokuwa analifanya alikuwa anamtegemea yeye. Maisha yote alimtegemea Baba yake wa mbinguni. Na ndio maana aliishi maisha ya ushindi hapa duniani. Na ndio maana hakutetereka, kwa sababu alikuwa beneti na nani? Na Mungu Baba. Na Mungu Baba naye akapokea ule ubeneti wake, maana alikuwa ameingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu hiki tunaweza kuangalia sasa mambo manne ya kuzingatia katika maisha ya Mkristo yalivyo. Mambo manne ya kuzingatia katika maisha ya Mkristo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Maombi yanatuwezesha kupata mahitaji yetu. Maombi yanatuwezesha kushinda. Maombi yanatuwezesha kukaa na yeye. Maombi yanatuwezesha kushinda changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 13. Naomba kama umefika mahali hapo usome. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na aya ya 13. Karibu.
Nasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Asante. Katika maisha ya Mkristo kuna kitu kinachoitwa jaribu. Kuna kitu kinachoitwa jaribu au majaribu. Kwa Kiswahili nadhani ni neno moja kwamba majaribu ni majaribu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukienda pengine sasa unaweza ukasema mtihani, si ndio? Lakini Waingereza wana nini? Temptation, si ndio? Halafu wana test, wana nini tena? Sasa mnataka kuniangusha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna trial, tuko pamoja. Kwa hiyo wale wana utajiri.
Sasa kila moja linajitegemea kadri ya uwezo wa majaribu. Kwa mfano, Yesu aliingia kwenye temptation, majaribu ambayo ni mazito, majaribu ambayo yana nguvu. Kwa hiyo aliingia kwenye temptation, akawa na msukosuko, lakini kwa sababu ya maombi alishinda. Sasa tunapopata majaribu, Paulo anasema kwamba pamoja na jaribu, lakini hata waacha mjaribiwe muwezavyo, lakini pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea. Mungu huwa anafanya mlango wa kutokea mahali ambapo kuna maombi. Mahali ambapo hakuna maombi, hakuna mlango wa kutokea. Kuna kushindwa, kuna kupigwa, kuna kuangamizwa, kwa sababu hakuna maombi. Sasa maombi ni lazima yawepo katika maisha ya Mkristo anayekusudia kuishi na Mungu, anayekusudia kumpendeza Mungu. Anapojaribiwa anaingia kwenye maombi, anamwambia Mungu kwamba Mungu, hili jaribu kwangu ni zito, siliwezi, nisaidie, nibebee, nichukulie huu mzigo. Ndipo anapoweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima Mkristo awe mtu wa maombi. Tunamwona Bwana Yesu alivyokuwa mtu wa maombi katika maisha yake. Alimkimbilia Mungu kila lilipotokea, alimkimbilia Mungu. Biblia inatuambia kwamba alijitenga nao alfajiri, akaenda kufanya nini? Kuomba. Akamwomba Mungu, akamlilia Mungu. Na hata alipokuwa akichagua wale mitume, hakuwachagua hivi hivi. Alikaa kwenye maombi akimuuliza Mungu kwamba nifanye nini? Nipe wale ambao watatumika pamoja nami, ambao watafuata yale ninayoyanena. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kuomba, lakini Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na kuwaonyesha njia ya kuifuata kwa vitendo. Kuonyesha njia ya kuifuata kwa vitendo. Tusome katika Luka 4 mstari wa 42 hadi 44. Luka 4:42 hadi 44. Luka 4:42 hadi 44. Nani karibu?
Luka 4
42 hadi 44.
nasoma. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Asante. Yesu alikuwa anajitenga nao kwa ajili ya maombi. Tumeona mahali hapa akajitenga nao akaenda kuomba, wakamfuata kwa sababu alikuwa anahitaji msaada. Yesu alipokuwa akipotea kidogo, wanamtafuta kwamba yuko wapi ili wapate nini? Wapate msaada. Kwa wakamfuata kule, na akasema alipofika kwake, sio nyumbani kwake. Yesu hakuwa na nyumba, maana alisema kwamba mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza hata kichwa. Alisema ndege wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza nini? Kichwa. Sasa walimfuata, walipofika kwake, kwake ni wapi? Mahali alipokuwa akiomba, sawa sawa, ndio wakaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ilikuwa ni tabia ya Yesu iliyokuwa ndani yake ya kumwomba Mungu kila anapopata hali au hamu ya kufanya nini? Ya kuomba. Maombi hayana muda. Maombi yana wakati wote, unaweza ukamwomba Mungu. Lakini katika hali ya maombi, unapoomba ni lazima uwe na nia ya kweli ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unapoomba ni lazima uwe na nia ya kweli ndani yako, kwa sababu ni vitabu vingi. Nikuombe tu wewe unayeandika, utaenda kusoma Nyumbani, sura ya Mathayo ya 6 mstari wa 5. Lakini la pili, la B yake, uwe na uhusiano wa kweli na Mungu wako kama baba. Uwe na uhusiano wa kweli na Mungu wako kama baba. Hii utaenda kuiona mwenyewe katika Luka 11 mstari wa 11 hadi ule wa 13. Lakini C, uwe mwaminifu na uaminifu wa kweli kwa Bwana. Zaburi 55 mstari wa 16 hadi wa 17. Utaenda kuiona mahali pale. D, ujihadhari, yani wewe mtu wa kujihadhari na mafunuo ya uongo. Hii naomba tuisome Marko sura ya 7 na aya ya 6 na ya 7. Jihadhari na mafunuo ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari na mafunuo ya uongo unapoomba. Maana inawezekana kabisa ukaomba lakini ukawa na mafunuo ya nini? Ya uongo. Ukasema Bwana amenifunulia kwamba wewe mimba yako itatoka. Hujawahi kukutana na hiyo? Kwa hiyo ili isitoke, utoe milioni 50 au 50,000 nikuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilipokuwa kwenye maombi, Mungu amenifunulia kwamba wewe unateswa na wachawi nyumbani kwako. Ndugu zangu, iko hivi, unapookoka na ukawa Mkristo kweli kweli, hakuna mchawi atakayekutesa kwa sababu wewe umefanya nini? Umeokoka. Sasa kuna watu ambao wanatafuta mali ulio nayo kwa kusoma saikolojia yako ulio nayo na kukuambia kwamba bwana, leo kuna ibada ya ukombozi wa nyayo. Ulishasoma kwenye Biblia kwamba kuna ukombozi wa nyayo? Wana wa Israeli walikombolewa nyayo zao. Lakini haya ndio yanayofanyika kwa manabii wa uongo. Kwa hiyo ujihadhari na mafunuo ya nini? Ya uongo. Naomba usome hiyo Marko sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7.
Nasoma Marko sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7.
Ndio.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yasiyo maagizo ya wanadamu.
Yaliyo maagizo ya wanadamu. Rudia.
Hiyo ni 7. Na waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yaliyo maagizo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana hapa tunaambiwa kwamba ninawafundisha tujihadhari na mafunuo ya nini? Ya uongo. Kuna watu unawaona ni kwamba wanasema wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu wapi? Mdomoni. Mioyoni mwao hawana Mungu, wamemwacha Mungu, wana kusudi lao wenyewe, hawajaitwa na Mungu kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Na wanasema kwa nguvu sana, na wanatabiri kwa nguvu sana, na wanafanya miujiza kwa nguvu sana. Ni kweli Yesu aliagiza kufanya miujiza tena kupita kawaida, lakini anayefanya miujiza anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao nikaona kuna manabii kama watatu, yale mafundisho yao yanapingana kabisa na Kristo, wanapingana kabisa na Kristo. Kuna mmoja anasema kwamba kulewa sio dhambi, kulewa sio kosa. Nilimuona juzi tu yumo, na ni nabii mkubwa tu, ana kanisa lake kubwa, na mengine mengi ambayo aliyazungumza. Lakini kuna mwingine naye nilimuona, naye anazungumza mambo ambayo ni kinyume kabisa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Kwenye maombi ndipo mahali ambapo mafunuo ya uongo huwa yanafanya nini? Yanatokea. Naona anaambiwa kwamba mimi Mungu ameniotesha kwamba wewe umeamka tajiri, si ndio? Lakini kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Kuna mtu mmoja alienda kwenye kanisa moja akaambiwa kwamba ili utajirike ni lazima upande mbegu. Kwa akapewa mbegu ya kupanda, na mbegu ile aliyopewa akapewa shilingi 200, akaenda nayo nyumbani, akaenda akaiweka kwenye begi lake, kwenye mkoba wake akaweka tu. Alafu baadaye, maana aliambiwa kwamba unaifungua kila siku unaiangalia. Sasa ile siku ya pili akafungua akaiona ipo, siku ya tatu, ya nne akasahau. Alisahau kama mwezi hivi, akaja akaangalia kwamba niangalie sasa hiyo mbegu yangu ambayo niliambiwa kwamba itazaa. Kuja kuangalia kwenye begi hakuikuta, na hajaigusa lile begi, hajaligusa, hakuikuta, imepotea, si ndio? Maana yake nini hapo sasa? Maana yake ni kwamba kuna ushirikina, wala hakuna nani? Hakuna Mungu. Lakini kuna watu wanadanganywa, unaenda unaambiwa kwamba ili uwe na mafanikio ni lazima unifuatishe vitendo hivi. Anakuambia haya, tuendeshe gari, haya, kanyaga breki, unakanyaga breki, kanyaga mafuta, unakanyaga mafuta, haya, clutch, badilisha gari, unabadilisha, sawa, haya, endesha, unaendesha. Si huwa wanaunguruma kama gari, si ndio? Nikwambie kwamba hakuna mafanikio ya kujaribishia. Paulo aliwafundisha akawaambia kwamba ni lazima ufanye kazi, na mtu asipofanya kazi na asifanye nini? Asile. Hutapata nyumba ya kuomba tu kwamba shetani achilia nyumba yangu, shetani achilia nyumba yangu, alafu unaenda nyumbani unaenda kukaa bila kufanya kazi, bila kufanya biashara, bila kufanya lolote. Hii nyumba itakuja? Haiji. Kwa ili upate gari, upate nyumba, upate mke, ni lazima ufanye kazi. Chochote unachohitaji ni lazima ufanye kazi. Usiseme kwamba maombi tu ndio yanaleta nini, ndio yanaleta mafanikio yanayoonekana kwa macho. Ni kweli tumeambiwa kuomba, lakini kuomba pamoja na kazi. Lazima unapoingia kwenye maombi uende ukafanye kazi ili Mungu akubariki, kwa sababu neno la Mungu linasema atabariki kazi ya mikono yako. Hakusema kwamba atabariki hewa, atabariki maneno yako unayoyasema. Atabariki kazi ya mikono yako. Ili baraka uzione, ni lazima uishi maisha ya kufanya kazi katika maisha yako. Lazima uishi maisha ya kutumika, kutumika kwa nguvu zote, si kwa nguvu tu, kutumika kwa maarifa yote. Na ndipo Mungu atakapokusikia, na ndipo Mungu atakapokubariki, na ndipo Mungu atakapokufanikisha. Ni wakati gani tuombe? Tuko kwenye ile point ya kuomba. Kwenye Marko hiyo 1:35 inasema ni alfajiri, lakini kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 12 ni usiku kucha, yani makesha, lazima uombe kwa kukesha. Na katika Marko sura ya 6 mstari wa 41 ni kabla ya mlo au kabla ya kula, lazima tunapaswa kufanya nini? Kuomba. Bwana asifiwe sana. Utasoma hivyo vitabu, lakini kama kanisa tunapaswa kuomba kwa pamoja. Kama kanisa, kanisa lazima liwe na maombi ya pamoja, ya kupaza sauti kwa pamoja. Na kanisa lisipokuwa na maombi, kupigwa ni rahisi sana. Kwa mambo yanaweza yakatokea, mkaangalia watu kwamba hawa Ndio wanaosababisha, lakini kumbe mmemwacha Mungu, hamjapata muda wa kumlilia Mungu, hamjapata muda wa kuomba, hamjapata muda wa pamoja ili kumshinda shetani. Kumbuka kwamba shetani yuko kazini wakati wote, yeye hapumziki kama unapopumzika wewe, yeye halali kama unavyolala wewe usingizi. Wakati wote shetani yuko macho, yuko macho kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu ameiangusha. Lakini kama kuna watu wa Mungu wamesimama, kama kuna watu wa Mungu wanaomba, kama kanisa la kwanza lilivyotuonyesha katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari wa 24, naomba mmoja asome mahali pale. Kanisa lilipaza sauti likamlilia Mungu likaomba. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 24, naomba usome mahali hapo.
Soma. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Asante. Walitambua ule ukuu wa Mungu, walitambua ule uwezo wa Mungu, walitambua yale mamlaka ya Mungu, wakatambua ule uumbaji wa nani? Wa Mungu, wakasimama kwa pamoja kwa umoja. Biblia inatuambia wakasimama pamoja kwa umoja, wakampazia Mungu, wakasema wewe ndiye nani? Wewe ndiwe Mungu, wala hakuna Mungu mwingine ila wewe tu. Wewe ndiye uliyeumba bahari, uliyesababisha bahari ikawepo, wewe ndiye uliyesababisha dunia ikawepo. Kwa hiyo wakamuomba Mungu na Mungu akawasikia. Angalia katika Agano la Kale, uangalie watu wale waliomuomba Mungu. Waliomba watu binafsi, lakini kikundi pia waliomba, walimulilia Mungu. Na ndio maana walitembea katika ushindi. Ukimwangalia Daudi utaona ule ushindi wake. Sio ushindi tu wa kuishi bila maombi. Daudi alikuwa mwana maombi. Hata alipokuwa akipigana vita, hakupigana hivi hivi. Tunasoma kwamba Daudi kila alipotaka kumpiga adui au Mfilisti alikuwa anamuuliza Mungu kwamba Mungu nifanye nini? Kuna sehemu Mungu alimuuliza kwamba Mungu nizunguke, akamwambia usizunguke, kwea. Mungu akamwambia siku moja, akamwambia ni kwea, akamwambia a, zunguka. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaomba, na anapoomba anapewa maelekezo na Mungu, na anapopewa maelekezo na Mungu anamsikiliza Mungu, na anayetenda yale maelekezo anayopewa na Mungu, na anatembea katika maelekezo aliyoelekezwa na Mungu. Na ndio maana Daudi alishinda. Kuna watu ambao walielekezwa na Mungu wakafanya kinyume, wakashindwa kufuata maelekezo yao ya Mungu, wakafuata maelekezo yao, walishindwa. Tunaweza tukamwangalia nani? Tunaweza tukamwangalia Samsoni katika kitabu cha Waamuzi. Samsoni kulikuwa na maelekezo aliyoelekezwa, lakini Samsoni hakuyafuata maelekezo, na mwisho alishindwa na akatobolewa macho na akawa kipofu na akapelekwa kusaga ngano na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walifanya hivyo. Lakini jambo jingine, jambo la pili sasa kwenye mambo manne, jambo la pili tumebakiza mawili. Jambo la pili kwenye mambo manne, Mkristo anavyopaswa kuishi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo anatakiwa kuwa mtu wa kusoma neno. Anatakiwa kuwa mtu wa kusoma neno. Usipolisoma neno huwezi ukalielewa. Huwezi ukaelewa Mungu anasema nini. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Na ndio maana watu huwa wanaanzisha makanisa kiurahisi tu, na anaanza kudanganya watu. Kwa nini? Halisomi neno. Na akisoma anachukua tu kiportion kidogo, alafu anasimamia hicho kiportion. Hawezi kuzama kwenye neno. Na katika Biblia, hapa nina Biblia ya Uzima Tele. Bwana Yesu asifiwe. Uzima, uzima, uzima tele. Bwana asifiwe sana.
Sasa katika Biblia ambazo zinasema vizuri na zina mpangilio mzuri, hii nayo ina mpangilio mzuri. Na kuna Biblia moja inaitwa Neno, umewahi kuiona? Na yenyewe ina mpangilio mzuri. Sasa katika Biblia hii ina mpangilio wa kusoma neno la Mungu kwa mwaka mzima. Kwa imekupa ratiba na taratibu za kusoma Biblia kwa mwaka mzima, na imekupa kwamba kwa siku usome vitabu vingapi. Sasa ili ulielewe neno la Mungu ni lazima usome neno la Mungu, na ukilisoma lijae ndani mwako, na hata kama utaulizwa na mtu juu ya habari ya neno la Mungu umfafanulie kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 ukianzia ule mstari wa kwanza kuna baraka, lakini wengi huwa wanakimbilia kwenye baraka. Ule mstari wa kwanza una maelekezo ya kufanya. Wengi huwa wanakimbilia mstari wa pili kwenye baraka, lakini kuna maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza usome, una maelekezo. Ukiyafuata hayo maelekezo ndipo hizo baraka zinakufuata, ndizo hizo baraka unazipata. Si tu kwamba upate baraka, fuata maelekezo ambayo neno la Mungu linaelekeza. Na unaposoma neno la Mungu ulisome kwa makini, ulisome kwa kutafakari, uone kwamba linasema nini, linanitaka nifanye nini. Hebu soma
Kumbukumbu
28 mstari wa kwanza, uwe mmoja tu.
tasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote, kufanya maagizo yake yote, kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kufanya nini? Kufanya nini? Asante, Asante. Hebu rudia tena.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mstari wa 15.
15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo, hivyo leo ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Biblia inasema usikie kwa bidii. Sawa sawa. Usikie kwa bidii maagizo nikuagizayo hivi leo, na kutunza kuyashika maagizo yake. Bwana asifiwe sana. Ni hilo tu linaloweza likakupa nini? Baraka. Sikia kwa bidii, tunza maagizo anayokuagiza nani? Mungu, halafu yafuate, ndipo baraka utaziona, ndipo ulinzi wa Mungu utauona, ndipo mafanikio yako ya maisha yako katika Ukristo wako utakapoyaona. Unanielewa? Hata kwenye laana ule mstari wa 15 amesema hivyo, usipotaka kusikia kuyafanya yale ambayo Mungu anakuelekeza, ndipo laana hizi zitafanya nini? Zitakujia. Maana yake ni kwamba laana zinaweza kuja kwa sababu yetu sisi kutosikia kwa bidii neno la nani? Neno la Mungu. Na inakuja kutokusikia kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatulisomi neno la Mungu. Tunanunua Biblia, lakini wakati mwingine unakuja nayo kanisani. Ukitoka kanisani unaenda kuiweka sehemu, na hata inapofika Jumapili umesahau umeiweka wapi. Wengi ndivyo walivyo, si ndio? Na uzuri, teknolojia ya sasa ni nzuri.
Ina Biblia kama zote kwenye simu yako. Kwa hiyo hata kama uko kwenye basi, wewe una Biblia yako. Uko chooni, una Biblia yako. Mahali ulipo popote una Biblia. Kwa una kibali na una nafasi nzuri ya kujisomea neno la nani? La Mungu, kwa sababu unatembea nalo mfukoni, unatembea nalo mkononi, nyakati zote una neno la Mungu. Kwa hiyo soma neno la Mungu katika maisha yako ya Kikristo. Kwa Mkristo lazima aishi maisha ya kusoma neno la Mungu daima. Nisomee Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Yoshua sura ya 8 mstari wa
Yoshua 8 au
1 mstari wa 8 na wa 9.
nasoma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari wa moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Joshua wakati Musa amekufa, anakabidhiwa kumrithi Musa kwa kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ambayo Mungu aliwaahidi, ambayo Musa hakufanikiwa kuwafikisha. Kitu ambacho Mungu alimwambia, kitu kikubwa alichomwambia Mungu, akamwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke wapi? Kinywani mwako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kinywa chako kiendelee kulisoma neno la nani? La Mungu. Kinywa chako kiendelee kujifunza neno la Mungu. Kinywa chako kiendelee kulitenda neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini anamwambia kitabu hiki cha Torati, yani cha sheria, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yani usiwe na nafasi ya kuachia kusoma neno la Mungu. Maana yake ni kwamba nyakati zote usome neno la Mungu. Kwa nini? Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha utakapostawi sana. Neno la Mungu unapolisoma linakupa kufanikiwa. Neno la Mungu unapolisoma linakupa ustawi, si wa rohoni tu, lakini ustawi wa mwilini. Unafanikiwa rohoni na mwilini. Watu wanakuona ni mtu wa tofauti kwa sababu ya neno la Mungu. Usiache kusoma neno la Mungu, lina mafanikio makubwa kwako, kwa sababu Mungu ndiye anayekuagiza kulisoma neno hilo. Mstari ule wa 19, mstari wa 19 anasema, mstari wa 6, wa 9 anasema, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Maana yake kwamba uwe na nguvu na ushujaa. Tuko pamoja? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bila kusoma neno la Mungu huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, naomba usome. Kolosai 3:16.
Soma. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaposoma usikomee kulisoma tu, lakini unapolisoma likae ndani ya moyo wako kwa wingi. Likae kwa wingi, si kwa wingi tu, kwa hekima. Bwana asifiwe sana. Likae kwa hekima, na likikaa Tutafundishana. Huwezi ukamfundisha mtu neno la Mungu kama halijakaa ndani mwako. Huwezi ukamwambia neno la Mungu kama halijakaa ndani mwako. Bwana asifiwe sana. Mkifundishana na kuonyana na kumwimbia Mungu zaburi mioyoni mwenu. Neno la tatu, Mkristo anatakiwa aishi kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Mkristo anatakiwa aishi kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Ni kuombe unisomee mstari ule wa Luka wa Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Soma wa Efeso
Waefeso 5:18.
5:18.
Nasoma tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kaka. Paulo anasema tena msijilewe kwa nini? Kwa mvinyo, lakini mjazwe Roho. Mjazwe Roho. Ndani ya mvinyo kuna ufisadi mwingi. Ukipendelea mvinyo na ufisadi umekuja kwako. Ili kuepuka ufisadi ni lazima ujazwe na nani? Na Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu akikujaa, yeye ni msaidizi, yeye ni mafunuo tosha, yeye ni msaada tosha, yeye ni nguvu tosha. Kwa yale ambayo unayoyahitaji katika maisha yako anakuletea. Yeye ana unabii ndani yako. Unapojazwa na Roho Mtakatifu anakuletea unabii wa kweli. Bwana asifiwe sana. Anakuletea maisha ya kumtukuza Mungu, kwa sababu yeye atasema na wewe. Na yule aliyeahidiwa na Kristo, ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 17, Yesu alipotaka kuondoka 16 17, Yesu alipotaka kuondoka aliwaambia kwamba atawaachia msaidizi, hatawaacha yatima, bali atawaachia nani? Msaidizi, atawatuma kwao na yeye atawaongoza katika maisha yao, atawaongoza. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia kwa kila jambo. Luka 21 mstari wa 34, Luka 21:34, Luka 21:34.
Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbuko ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wajiangalie mioyo yao isije ikalemewa na nini? Na ulafi na mambo mengine anayotaja hapo. Kwenye kitabu cha Mithali tunaambiwa linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Bwana asifiwe sana. Kuulinda moyo ni pamoja na kumruhusu Roho Mtakatifu akujaze, wala hutakuwa ukijaa Roho Mtakatifu hutakuwa na malumbano, hutakuwa na magomvi, hutamwacha Mungu. Mungu atatembea pamoja na wewe. Mungu atakuinua. Mungu atakutukuza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu akikujaza atakuongoza na kukufanya mwana wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Naomba usome Rumi 8:14.
Tasoma Rumi
Na Roho wa Mungu ndio wana wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu akikujaza atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko hivi, wakati mwingine unaweza usijue Roho Mtakatifu anavyoweza akaongoza watu. Wakati mwingine ukiwa nyumbani unataka kufanya jambo fulani, sawa sawa, lakini roho yako ikakataa kabisa, lakini ukalazimisha. Roho ikakataa, ukalazimisha. Ukifanya unakutana na jambo baya. Tuko pamoja? Sasa hapo Roho wa Mungu alikuwa anakukataza usifanye hilo jambo, lakini wewe umelazimisha, umekaidi. Iko hivyo, wakati mwingine unaweza kulazimisha safari, ukasafiri, lakini moyo umegoma, ukasema ngoja tu niende. Sasa kule safarini ukakutana na ajali. Sasa pale Roho wa Mungu alikuwa anazungumza na wewe, lakini hukumsikiliza. Sasa tunapopata mambo kama hayo ni muhimu ukamsikiliza nani? Roho Mtakatifu anavyosema, na hasa kama unasoma neno la Mungu. Mara nyingi mimi hii imenitokea. Kuna kipindi nilikuwa nasafiri, lakini roho ikakataa kabisa, lakini nikalazimisha kwamba kwa sababu hii ni safari ya lazima, lakini nilichokutana nako nikakutana na ajali kubwa tu kabisa. Kwa hiyo hiyo inatokea, lakini pamoja na hiyo ajali bado Mungu akanilinda kwamba pamoja na kukaidi, lakini bado nitakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijazwa na Roho Mtakatifu anakuongoza katika kila jambo, atakuongoza. Na jambo la nne na la mwisho, jambo la nne na la mwisho katika somo letu la leo, Mkristo anatakiwa kutangaza wokovu aliyoupata kwa wengine ambao hawana wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Kristo hakukuokoa tu ili ukae. Kristo amekuokoa akakuweka ili uzae matunda na matunda yapate kukaa. Kwa hiyo katika wokovu ni lazima na wewe uwaambie watu wengine wamjue Mungu aliye wa kweli, wamjue Kristo aliye wa kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tusipowaambia watu wengine wataendelea kupotea katika mambo ya dunia hii, na hususan wakati huu ambapo ushoga unatangazwa duniani kote, unatangazwa hadharani na wengine wanaupigia debe na baadhi ya viongozi wanaukubali huo ushoga. Lakini niombe kwamba ili huo uondoke, na actually hautaondoka, lakini utapungua, si ndio? Inatubidi tutangaze habari njema ya wokovu, tuwatangazie wengine neno la Kristo ambalo sisi tumelipata, tuwaambie ubaya wa dhambi, tuwaambie ubaya wa kuwa mbali na Kristo, ili na wao waupate uzuri wa Kristo. Mungu awasaidie kuondoka kule na kuja huku duniani. Tusiendelee kuwa na vijana wavuta bangi. Pale kwenye mtaa ninapoishi kuna vijana ukipita pale jioni wanavuta bangi hadharani kabisa, bangi hadharani kabisa. Sasa watu kama hao tunahitaji kuambia habari njema ya nani? Ya Yesu Kristo. Si kwamba hawatasikia, lakini wataisikia. Si kwamba masikio yao yameziba, yako open. Kuna mwaka mmoja nilikuwa nasoma Kenya. Kuna sehemu moja wanaita Kenya Service. Mahali pale kila wakati Kenya Service kwa maana yake ni kwamba kila huduma zile chafu zipo, huduma zote zipo. Wewe ukitaka huduma zote zipo, wanaenda pale, na hapakuwa na siku ya kwamba hapa hawafanyi mambo hayo, na watu walipaogopa. Sasa siku moja nikawaambia pale chuoni kwamba jamani, hawa watu wataangamia, twende tuwapelekee habari njema.
Walimu walisema kwamba hatuwezi kumwagiwa pombe, hatuwezi kupigwa. Nikamwambia mimi nipeni ruhusa niende pale nikamwagiwe pombe. Wakakubali, na mwalimu mmoja na wanafunzi wengine, walimu tulienda wawili na wanafunzi wengine. Na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pamoja na sisi, tulipofika pale wakatii tena, wakaanza kuficha pombe zao chini ya miguu. Nikamwambia kwamba endeleeni tu na starehe yenu, maana sisi hatukuja kuvuruga starehe yenu, lakini tumewaletea habari njema ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya hayo, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tuliondoka, wameokoka watu wawili. Watu wawili mbele za Mungu ni wengi mno, na leo kuna kanisa pale Kenya Service. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo ametuokoa ili tuwaambie wengine habari njema. Niombe usome ile Marko sura ya 16 na aya ya 15 na ya 18. Naomba usome mahali hapo Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18.
Tasoma. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni agizo kuu la Bwana Yesu. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni wakaihubiri Injili kwa mtu mmoja, kwa kila kiumbe. Anapozungumzia kila kiumbe, ana maana kwa mataifa yote yanayojua lugha, yanayoongea, kwa mataifa yote. Jamani, sisi hatukuwa na Injili, lakini kuna watu ambao wana Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukuwa na Injili, lakini watu waliokuwa na Injili walituletea habari njema, wakaja kwetu wakajifunza lugha zetu, wakatuambia habari za neno la Mungu. Na ndiyo maana leo tuko hapa, kwa sababu Injili ililetwa na wengine kutoka mbali na sisi wakatuambukiza. Vivyo hivyo na sisi hatuna budi kuwapelekea wale ambao hawajafikiwa Injili kwa namna yoyote ile. Hata kama wewe hutainuka, lakini kuna pesa yako itaenda. Hata kama wewe hutainuka, lakini kuna mali yako itaenda kuhubiri. Utawawezesha wale wahubiri wanaoenda kuhubiri Injili ili watu wakawaokoe. Utakuwa umehubiri wewe mwenyewe. Hata kama wewe hutaenda, utapeleka mtu kwenda kusoma akasomee habari ya neno la Mungu ili akitoka kule awe nani? Awe mhubiri. Utakuwa umehubiri sehemu kubwa, utakuwa umeieneza Injili sehemu kubwa, utakuwa umeshiriki kikamilifu kuihubiri Injili. Lakini si hivyo tu, ni kwamba unapowakuta watu wana shida, ni lazima ufanye kitu hiki. Angalia katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Mathayo 10 mstari wa 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Mstari wa 10, wala mikoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Mtendakazi anastahili posho yake. Lakini anasema mmepata bure, toweni bure. Bwana asifiwe sana. Mmepata bure, toweni bure. Maana watu wengi sasa injili imekuwa ni dili. Watu wanapiga dili mpaka wanawatengeneza watu kutoa ushuhuda. Anamuuliza, sema ulikuwaje? Nilikuwa na uvimbe tumboni, lakini nilipokuja hapa umeniombea, uvimbe umeyeyuka. Kuna wengine ni kweli alikuwa na hivyo, lakini kuna wengine wanatengeneza ili apate watu wengi, ili apate mafanikio mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Ila Biblia inatuambia kabisa kwamba tunapokuta watu wana shida ya magonjwa, tutoe magonjwa, tupoze magonjwa. Wafu wamekufa, tuwafufue wafu. Yaani unajua wengi huwa wanasema kwamba tumepewa kufufua watu kiroho, si ndio? Tumepewa kufufua watu kiroho, tuwafufue kinini? Kiroho. Yesu alituonyesha kwamba ukweli kama kuna kifo kimetokea na yamkini kile kifo si kwa mapenzi ya Mungu, lazima mtu yule afanye nini? Afufuliwe. Yake na akina Martha na Maria alipomkuta amekufa, aliwatoa nje, akamfufua, akawaita, akamuita Lazaro, akasema Lazaro, njoo huku nje. Akatoka mzima, akamwambia mfungueni sanda na leso. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba ukijazwa na Roho Mtakatifu yawezekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema kwamba Mkristo anatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Anatakiwa kuishi maisha yanayomtukuza Mungu, kwa sababu Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu ili sisi tupone na tuwe Wakristo wa kumtukuza Mungu. Lakini si hivyo tu, tunaoenda mbinguni. Maana Kristo ametuokoa ili tuende wapi? Mbinguni. Na kila mmoja wetu hapa aliyemwamini Yesu kikamilifu lazima aende wapi? Mbinguni. Na mbingu sio ya watu fulani fulani. Mbingu ni kwa ajili ya watu wote, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote, wa kila aina, wa kila kabila, wa kila umri. Alikufa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunahitaji kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu kama neno la Mungu linavyosema kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Niombe tusimame. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami na macho haya Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa, Mungu wetu, Baba wa mbinguni, tunasogea mbele zako na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, ukatusaidie na kutusamehe makosa na dhambi zetu. Baba, tumesikia neno lako vile Mkristo anavyopaswa kuwa, anavyopaswa kuishi katika maisha akiwa hapa duniani. Baba, utusaidie kuyaishi hayo ambayo tumejifunza leo. Utusaidie Bwana kukaa ndani yako, ili wewe Bwana utuwezeshe, lakini zaidi ya yote Roho wako Mtakatifu akatujaze na akatuongoze katika kweli yote, na kweli yote tukaijue, tusiwe wasikiaji tu, lakini Bwana tukawe watendaji wa neno lako ambalo leo tumelisikia. Neema na rehema zako Bwana zikawe pamoja nasi, tuwezeshe kuishi maisha ya ushindi, maana sisi ni wadhaifu, hatuwezi neno lolote katika maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana wa mbinguni, tunakuhitaji Bwana muweza, tunakuhitaji Bwana wa rehema zote, tunakuhitaji Bwana wa baraka zote. Ukabariki maisha yetu ya rohoni na ya mwilini pia. Tembea pamoja na kila mmoja wetu, ewe Bwana, kila mmoja wetu ukamwezesha na kumsaidia. Kila mmoja wetu Bwana ukawe pamoja naye katika maisha yake, kwa familia yake na hata kwa jamii yote nzima. Bwana, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunaomba haya yote tukiamini kwamba Mungu utatutendea, na hata tusiyoomba Mungu utatufanyia, tukiomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki.